Petro wa kwanza mlango ni wa 3:1 mpaka 2.
Petro wa kwanza 3 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema hivi: kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe na mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Basi.
Petro wa kwanza 3 mstari wa 7 mpaka 9. Nasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Tivu. Harusi ya Kikristo ni jambo la serikali na kanisa, na kwa sababu ni jambo la serikali, sheria za nchi lazima zitunzwe kwa uangalifu. Sheria. Tangazo la ndoa lazima litangazwe kulingana na sheria. Malipo ya kujiandikisha yaliyowekwa na sheria lazima yalipwe, na cheti cha kujiandikisha lazima kitumwe na mwandishi kwa wakati ulioamriwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa vile ni jambo la kanisa, harusi ifanywe kulingana na neno la Mungu katika njia itakayomheshimu Mungu. Kusikubaliwe chochote ambacho ni kinyume cha neno la Mungu katika harusi ya Kikristo. Wapenzi, tumekusanyika ama tumekutana hapa pamoja mbele ya uso wa Mungu na mbele ya kusanyiko hili kuunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu, kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika harusi takatifu ambayo ni hali ya kumheshimu Kristo, ni hali ya kuheshimiwa iliyoanzishwa na Mungu, ikituonyesha siri ya muungano baina ya Kristo na kanisa lake uliothibitishwa na uwepo wake wa rehema katika karamu ya harusi katika Kana ya Galilaya, na imewekwa na mitume kama ya kuonyesha muungano wa siri baina ya Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, si vizuri mtu yeyote aingie hali hii haraka au bila kufikiria vizuri, lakini kwa uangalifu na kumwogopa Mungu. Katika hali hii takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa wamekuja waunganishwe. Kama mtu yeyote angeonyesha sababu ya haki yoyote ambayo ingefanya wasiunganishwe pamoja kisheria, na aseme sasa au anyamaze milele. Narudia. Kama mtu yeyote angeonyesha sababu ya haki yoyote ambayo ingewafanya wasiunganishwe pamoja kisheria, na aseme sasa au anyamaze milele.
Narudia, kama mtu yeyote angeonyesha sababu ya haki yoyote ambayo ingefanya wasiunganishwe pamoja kisheria, na aseme sasa au anyamaze hata milele. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya! Nanena na maharusi, nanena na maharusi. Kama vile mtakavyojibu siku ile ya hukumu, wakati siri zote za mioyo ya watu zitakapofunuliwa, nauliza kutoka kwenu kama yeyote wenu anajua sababu inayoweza kufanya msiunganishwe pamoja kisheria katika harusi takatifu, useme sasa, na ujue kwa hakika nia nyingine isipokuwa ile inayokubaliwa na sheria ya Mungu, hawakuunganishwa pamoja na Mungu, na hata hivyo harusi yao si halali. Nazungumza na ninyi maharusi, kama kuna sababu nataka mseme. Narudia, kama vile mtakapojibu siku ile ya hukumu, wakati siri zote za mioyo ya watu zitakapofunuliwa, nauliza kutoka kwenu kama yeyote wenu anajua sababu inayoweza kuwafanya msiunganishwe pamoja kisheria katika harusi takatifu, useme sasa. Na ujue kwa hakika nia nyingine isipokuwa ile inayokubaliwa na sheria ya Mungu, hawakuunganishwa pamoja na Mungu, na hata hivyo harusi yao si halali. Pigie Bwana makofi mazuri. Baya Justin, utampokea mwanamke huyu awe mke wako wa halali wa ndoa? Patie maiki. Jibu lako utajibu nitafanya hivyo. Si hapa kwa mkutano, lakini uendelee kufanya hivyo. Haya, Baya Justin, utampokea mwanamke huyu awe mke wako wa halali wa ndoa, kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu? Utampenda, utamfariji, utamstahi, utamtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, na kuacha wengine wote na kukaa naye peke yake tu maadamu mnaishi nyote wawili? Jibu.
Nitafanya hivyo.
Wow. Pokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa halali, kuishi pamoja naye kulingana na sheria ya Mungu katika ndoa takatifu. Utampenda, utamfariji, utamstahi na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, na kuacha wengine wote na kukaa naye peke yake tu maadamu mnaishi nyote wawili? Jibu.
Nitafanya hivyo.
Amen. Ninyi mmeridhika kumpokea huyu mkazamwana awe mmoja katika jamii yenu? Haya, haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Huu mkono wake wa kulia, huu mkono wake wa kulia huu, mumpatie yule mnayemlipa, mpatie mkono wake wa kulia. Wewe mkono wako wa kulia upokee. Haya, asante, mnaweza mkarudi. Wazazi mnaweza mkarudi, pia na nyinyi mnaweza mkarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimefikia mahali Kwani nani anayepeana mwanamke huyu aolewe? Na tumepata, wamekuja wamefanya. Nauliza, usimwachilie, usimwachilie. Nauliza baba, ni huyo ama wamekubadilishia?
Ndiye huyo.
Mwangalie, angalia nini? Angalia nini? Angalia nini? Angalia nini? Huyo. Haya, asante. Basi basi. Sasa utarudia nyuma yangu, patie maji. Mimi Baya, naomba tutulie. Mimi Baya Justin, na kutwaa wewe Lilian Mapenzi kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii hata milele, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha kwa amri takatifu ya Mungu.
Mimi Baya Justin na kutwaa wewe Lilian Mapenzi kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hii hata milele, katika mema, katika mabaya, katika utajiri, katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa afya, nikupende na kukutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Lilian Mapenzi
Mimi Lilian Mapenzi
na kutwaa wewe Justin, Baya Justin
nakutwaa wewe Baya Justin
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hii
niwe nawe tangu leo hii hata milele,
hata milele, katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
wakati wa ugonjwa na wakati wa afya,
wakati wa ugonjwa na wakati wa afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka kifo kitakapotutenganisha
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.